Wao wamekaa kule wanajiona sijui eti tumeenda kule wanacheza pre season. Watu wenyewe wanacheza na watoto wa mchangani tu. Ligi daraja 4 sijui la 5 wale. Unatoka nao suluhu. Je, unapokuja kukutana na watu kama kina Aziz Ki, kina Feston Mayele. Mayele lazima ateteme tu. Mwaka huu kwanza anakuja na staili mpya nakwambia. Mimi unaongea na Hussein Ali au Kasele. Kasele, ukitaka upenda sana sana niite Kasele.
Kasele.
Naam.
Tuanzie hapa. Tumeweza kufahamu kwamba klabu ya Simba wapo pre season, maana kujiandaa na msimu unaofuata, wapo nchini Misri. Na siku ya jana waliweza kucheza mechi na timu ya nchini Misri Ismaily na kuweza kutoka matokeo ya goli 1-1. Goli ambalo la Simba liliweza kufungwa na Agostino Okla. Ya, na kulikuwa na maneno mengi sana watu walikuwa wanaongea kuhusiana na uwezo wa Agostino Okla. Unamzungumziaje kwanza Agostino Okla?
Mimi Okrah nikimwangalia namuona mchezaji wa kawaida tu. Kwanza hata Morrison yupo vizuri kuliko yeye. Kwa sababu ukiangalia Morrison kawapeleka mbele yote, mtu anamshabikia Okrah Okrah. Wamemuonea wapi? Umeona? Okrah ndio kwanza anaingia. Mwache aje huko akutane na wanaume. Kija huku kuna vidume vitamtuliza tu, atatulia tu. Umeona? Wao wamekaa kule wanajiona sijui eti tumeenda kule wanacheza pre season. Watu wenyewe wanacheza na watoto wa mchangani tu. Ligi daraja 4 sijui la 5 wale. Unatoka nao suluhu. Je, unapokuja kukutana na watu kama kina Aziz Ki, kina Feston Mayele. Mayele lazima ateteme tu. Mwaka huu kwanza anakuja na staili mpya nakwambia. Mwaka huu anakuja na staili mpya. Sisi tupo pale, tutawasubiria. Waje kwa wingi.
Kauli ya Okla anasema kwamba yeye ni kawaida yake kushinda kila mechi. Wananchi huwa mnajiandaa vipi pindi mtakapokuja kukutana na Simba juu ya Okla?
Kushinda huko atashinda kwa ajingazie kule alipotoka. Huko hawajui mpira. Na ndio maana hata yeye kaja huku kwa wanaojua mpira. Kaja kuongeza huku, kaja kujiongeza ongeza kwa watu wanaojua. Kwa sisi tutakuja kumfundisha. Kama kawashinda shinda kule kwa wafungao wao huko, lakini huku atakutana na watu. Nyuma nina watu wakufa mtu. Nina Bangala, nina Mwamnyeto hapa juu. Paka kwanza paka akifika kwa kina Mwamnyeto hapa kwa kina Bigimana anapitaje kwanza? Anapitaje kwanza paka afike kwa kina Mwamnyeto? Uwezo wa kufika kwa kina Mwamnyeto hana kwanza. Yaani anataka kina Mwamnyeto hawagusi. Anaishi hapa hapa tu kwa kina Bigimana, anaishia kwa dokta, biashara imeisha.
Ukitokea ukapewa nafasi labda wewe uweze kupanga kikosi cha Yanga kwenye mechi ya Ngao ya Jamii ambayo unakwenda kukutana na klabu ya Simba, kikosi gani cha Yanga ambacho kitaenda kushindana na Simba? Tuanzie kwenye golikipa kabisa.
Mimi bwana golikipa namweka Didi Diarra. Half back namba 2 namweka Juma Shabani. 3 nitamweka Romalisa Mona. 4 nitamweka Bakari Nondo. 5 namweka Yani Kibangala. 6 namweka mwenye Bigirimana. Umeona? 7 nitamtupa Kibelenge chetu. Kimerudi, mtoto karudi nyumbani yule. Na watajua makali yake. Kama alianza kwa kunguta wao, yani yule kule alienda alikuwa anarukaruka tu.
Kuna watu bado hawajamjua nani huyo.
Morrison, BM3. Yule alikuwa kwenda kule, yani walienda alikuwa tamaa tamaa zao, akampampa vile hela vyao, lakini mziki wote alikuwa huku nyumbani. Sasa karudi nyumbani, shughuli yake wataiona. Umeona? Na kama hata kumjua Morrison, karudi nyumbani sasa watamjua Morrison nani. 7 namtupa Morrison. Nani namtupa mwenyewe mzee wa kazi, chafu tatu, Alidi Aucho. 9 namtupa Mark nani mwenyewe mzee wa kutetema. Nyuma nitamweka Faisal Salum. Shavu la kulia, shavu la kushoto na mbwaga nani ni mbwage tuseme kule, nikimweka Jesus sawa, sababu wote vibelenge. Nitampeleka Jesus, nitampumzisha. Nawekea moto mwingine uliokuja Aziz Ki.
Stefan Aziz Ki.
Stefano Aziz Ki. Yaani kushoto na kulia, kushoto moto, kulia moto. Katikati hapa ndo kiwembe usiseme. Umeona?
Tukibakia kwa Stefan Aziz Ki, kwa taarifa ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba baada ya kuenea zile picha ambazo zilikuwa zinaenea za engineer pamoja na Stefan Aziz Ki, baadaye ilisemekana kwamba klabu ya Simba wamepindua meza kwenye kumchukua Stefan Aziz Ki. Wewe hii kauli ilikustua vipi kwanza?
Mimi kwanza nilikuwa hata pressure sina, sababu najua hawana hela. Yule tajiri wao ni wa Facebook. Sio tajiri wa kununua wachezaji. Yule tajiri wa mdomo. Umeona? Yule sio tajiri hasa kusema labda nitatoa mpunga ninunue wachezaji. Mbona hajanunua kipindi hicho kina Lali Bwalya milioni 300 tu alikuwa anaambiwa 300 250 kina Ota Bwalya. Mbona kawashinda? Akamnunua Aziz Ki hela nyingi bwana. Aziz Ki anagombewa na Waarabu. Watu tumevunja meza sisi kugombea na Waarabu. Waarabu mwenyewe wametulia. Simba nani bwana? Simba hawana hela, yani wao washatulia sasa hivi. Kwanza bosi wao sasa hivi kashaanza kukaa nyuma. Umeona? Bosi hana kitu.
Kwa hiyo Aziz Ki hapa akija watamuona. Kwanza alikuwa oh haji, si hamna hela, hamna, tumewafanyia surprise. Kwanza nilichomkubali engineer, anayemwanza ndo anayemtangaza mwisho. Hata mwaka jana alikuwa hivyo hivyo Shabani Juma. Umeona? Shabani Juma haji, hamna uwezo wa kumpata, tunaenda kupindua meza, akamwambia nyinyi hamwezi. Hiyo mwanaume anapoingia sehemu ashindwi kitu. Kwanza engineer sio eti wa kwenda kupiga piga picha tu na mchezaji afu akakosa kumleta. Hiyo sio lage yule. Lage ndio alikuwa na uongozi wao, ndio wana tabia kupiga piga picha na watu. Lakini engineer akifika sehemu akikuonyesha mimi nimepiga picha na huyu, anamaliza biashara. Umeona? Kwa hiyo waje. Wameenda Uarabuni, sisi tunatulia hapa hapa Avic Town nyumbani. Alafu watakuja kuona mziki wetu. Umeona? Mwaka jana tumeenda wote. Kwanza wao walikuwa na tabia kwamba kila tunapoenda sisi, umeona? Tukisema sisi tunaenda sehemu fulani wenyewe nasikia hivyo hivyo. Tulisema tutaenda Marekani mwaka huu. Wakaanza oh, na sisi tunaenda Marekani. Watu tukaminya. Umeona? Tukabadilisha tukasema tunaenda Uturuki. Mekaa kaona sijui Uturuki sijui nini, akaanza sisi tunaenda Misri. Kaambia nendeni. Sasa sisi tumekaa tumeangalia kwanza wachezaji wengi wapo timu ya taifa. Umeona? Utaenda kule na wachezaji wangapi? Inakuwa inogi. Kwa hata hapa nyumbani waliobakia, kwa sababu ufundishaji ndio ule ule. Hamna ufundishaji upotei. Ufundishaji ndio ule ule. Kocha ndio yule yule. Angeenda kule Uturuki na alikuwepo hapa, kocha ndio na mafunzo ndio yale yale. Alikuwa anataka kufundisha Uturuki ndio mafunzo atakayofundisha nyumbani. Kwa hiyo haina tatizo. Sasa wao walienda Uarabuni, wache waende. Kwa sababu kwanza unaenda sehemu unaenda kubadilisha hali ya hewa. Hali ya hewa kwako hewa nyingine, kule hewa nyingine. Mwaka jana hivyo hivyo. Sisi tumeenda na wenyewe wamekuja Morocco. Sisi tumerudi, wao hawana hela sijui nini, wao wamekaa wiki mbili. Lakini shughuli yetu wakaja kuiona kwenye ngao ya hisani.
Kwa kifupi wanawageza.
Wanaiga. Kwa kifupi wanaiga. Wakaja kuiona shughuli yetu ngao ya hisani. Mayele akawakunguta moja tu. Mayele kaingia hapa nchini, mke wake wa kwanza Simba. Ndio mke wake wa kwanza. Wale bakia wote nani tu. Anafuatia fuatia tu, lakini mtu wa kwanza Mayele Simba ndio mke wake wa kwanza. Sasa wache wachonge, wakakae kule, wakarukeruke sijui na opa, sijui okra, sijui nani, sijui nani. Wakija hapo watatulia.
Wanasema muda wowote kuanzia sasa Miquissone Konde Boy anarejea. Wewe nakustua vipi kauli?
Kwanza la kwanza nitetemeshi, anitishi. Tushawafunga na Miquissone wao. Tena sio Miquissone wao, Chama sijui Miquissone sijui nani. Tumeshawafunga na watu wapo. Kwa Miquissone sisi hatutishi. Alafu isitoshe, yani mwanamke alikuwa wako, alafu bado unajitapa tena eti kaolewa na mwanaume mwingine, unaanza kujisifia kwa watu eti oh, mimi narudisha mke wangu. Utarudisha vipi mke wakati yule mke wa mtu? Yule mke wa mtu mpaka aache. Akiacha ndio utaoa wewe. Sasa wewe mtu mkewe hajampa talaka. Umeona? Haya, wanaambiwa walipe milioni 50 kwa mwezi, wagawane kati kwa kati. Hela hawana. Umeona hela ataitolea wapi? Mo kaisha. Wala sasa hivi atakaa anajiokota okota tu. Yaani wajiokote okote mpaka kwanza hawawezi. Walituwekea kile kimnani kimchezo chao si cha kuchangishana, wameishia wapi? Hawana lolote. Wanunue sasa. Sio kwa wanajitapa, sisi tuna milioni 100, sisi tuna milioni 100, ziko wapi sasa? Sasa hivi wanaunyaunya tu.
Wamesema wanatengeneza uwanja.
Sasa uwanja unatengeneza kwa milioni 100. Milioni 100 yani paka mdundulize dundulize. Sisi tuna mtu tulishakuwa na bajeti toka kipindi hicho. Na ndio maana hata siku hiyo wapo kwa wanasema bwana nyinyi mtatumia nini hela mkiipata? Akamwambia sisi tushajipanga. Umeona? Hii hela tutapoipata ndio tutajua tufanye nini. Kwa sababu huwezi mkeo yote ana mimba unaanza kununua nguo za kiume, katoka mtoto wa kike. Sasa wanasema uwanja wakakae polini kwao kule. Sisi tutaweka mjini pale. Center kabisa pale. Alafu kule Kigamboni, huko Kigamboni tutakuwa sehemu ya mazoezi tu. Lakini sisi center pale tunapataka pale pale center. Sasa tutaona kati ya wao watu wa Bunju na sisi watoto wa Kariakoo nani zaidi? Umeona? Sisi tunakaa center, wale wataendelea kuwa, yani wataendelea kutufuatilia mkiani mpaka watakoma.
Wanasema Gael Bigirimana ni mmoja wa wachezaji ambao wazee. Hajacheza kwa muda wa miaka 3 sio miaka 4 huko Ulaya ambapo alipotoka. Alafu Yanga wamekwenda kumsajili. Kisa tu wanasema kwamba ametoka kucheza Ulaya Newcastle. Wewe kauli wewe inakushangaza vipi yani?
Kaka, kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Saido hapa. Ali Chibanzokiza. Walikujaga akasema, oh, yule mzee sijui mpira kaujulia wapi, lakini mwisho wa siku alikuwa analala na viatu. Yule mzee alikuwa anafunga shatela. Umeona? Afu Gaili sio mzee, miaka 20 ngapi? Miaka 29. Miaka 29 hata Onyango babu lile. Wao wanaongopeana, sio sijui na miaka 28, sijui 27. Hivyo Onyango babu, lile babu hata mimi mwenyewe mdogo. Mimi mwenyewe unavyoniona hapa nina karibuni 40 na kitu. Sasa mimi Onyango mimi nampata. Onyango si zee kabisa lile. Umeona?
Hawajisifu wote ni miaka 40, sijui 39, 39. Bigirimana mziki wake atauona. Sababu kwanza tuna mtu tumemtoa alishacheza Ulaya Newcastle. Katoka Newcastle kaja Dar es Salaam. Bongo ndani ya Young African. Sasa wasubiri waone mziki wa kati pale. Sijui atatuwekea nani, sijui nani mkude wao, sijui nani. Wale wote sisi tunaburuza. Umeona? Walikuwa wanatapatapa hivyo hivyo, sijui Kanuti, sijui nani, wale pale watoto sasa hivi wamefulia. Mtoto wake nepi tu. Mtoto halali na pesa bwana. Mtoto analala mikojo kitandani, asubuhi kiamka wanampangusa mavi na mikojo. Ndio kina Kanuti wale. Umeona?
Kauli yako ni ipi kwa wapinzani wanajangwani kuhusiana na usajili ambao wameweza kufanya kwa msimu huu?
Kwanza sisi kama tulivyoanza mwendelezo wa mwaka ligi iliyoisha, tunataka na mwaka huu ni zaidi. Kama tulichukua kombe bado pointi nani mechi tatu. Umeona? Sasa hivi tutachukua hata kama bado mechi 10 mkononi. Tutachukua bado mechi 10. Wale waliokuwa wanashangilia sare msimu ulioisha, msimu huu wasitegemee sare ipo. Tena mapema tu. Mapema tu. Kipindi cha kwanza tunapiga, cha pili tunapiga. Tena wajiangalie. Piga nyingi tu mwaka huu. Kwa wakawa wajiangalie na wale watu wao wanaokota okota, afu tutakuja tutakutana pale kwa Mkapa pale. Tukikutana kwa Mkapa tutamjua mwanaume nani. Sisi wanatujua sisi ndio wanaume zao. Na ndio maana wakipataga kiushindi kidogo kutoka kwa Yanga wanachonga sana. Sababu wanajua nini? Kipofu kaona mwezi. Sababu sisi tuna rekodi zote kwa Simba. Tuna rekodi zote. Yaani rekodi zote sisi Simba pati. Umeona? Tukianza kwenye magoli mengi tumewafunga sisi, tukianza sijui nini nini ubingwa sisi ndio mara nyingi. Wale watoto, na ndio maana wakipata ubingwa siku mbili siku tatu wanapiga kelele. Sisi hatuna ushamba na ubingwa. Mara 28 wao mara 22. Sasa unafikiri wewe mtangazaji, wewe mwenyewe fikiri nani mwenye kombe lake? Ndio mwenye uzoefu nalo. Ndio maana tunawaachia. Sasa wanasema oh, tumewaachia. Sasa wametuachia au sisi ndio tunawaachia? Kwa sababu sisi tumechukua mara 28, wao mara 22. Nani kama anamwachia mwenzake? Sisi ndio tunawaachia wao. Sio wao wanatuachia sisi. Umeona? Sasa kama sisi ndio tunawaachia wao, na ndio maana tunawaachia achia wajitape tape, tukiona kumbe watoto jeuri inazidi, tunachukua vitu vyetu. Na kwa kuonyesha mfano kwamba tunachukua kimoja. Yaani wakichukua sisi tunachukua vyote. Ili kwa sisi tunaweza. Umeona? Kama wangekuwa wanatuachia sisi na maana tungechukua labda moja au tungechukua wao. Ili kuonyesha kama sisi tunajua na sisi ndio tunawaachiaga wao, tumebeba yote. Umeona? Kwa kama tumebeba yote na msimu ujao tunabeba yote. Ili kuwaonyesha sasa kwamba sisi ndio wenyewe, sisi ndio mababa wa soka la Tanzania. Wale watoto tu.
Bwana, shukrani kwa muda wako.
Bwana mimi nashukuru. Ila waambie tarehe 13 waje kwa Mkapa. Waje kwa Mkapa. Yaani wamekoswa 4.